Nimesikia kilio cha wakulima, kilio cha wakulima kwenye nchi hii na kwenye jimbo hili na mkoa wa Songwe kimekuwa ni kikubwa mno. Wakulima walima mazao, sheria na utaratibu, mkulima anapokuwa analima analeta mazao nyumbani, hataki kulipisha ushuru. Kwa sababu mkulima anapolima analeta mazao sokoni, hataki kulipa ushuru. Mfanya biashara anayenunua mazao haya kusafirisha kwenda nje ya halmashauri husika ndio atakiwa alipe ushuru. Mimi najua nimefanya hiyo kazi na tunajua utaratibu, lakini sasa hizi watu wameweka mageti kila sehemu kuwanyonya wakulima. Mkulima anatoa anapotoka shambani, anafika sokoni tena anauza, na mfanya anayenunua na tena anatoa, wakati ni gunia moja. Hii sio sawa. Serikali lazima wajue kusema wananchi wananyonywa kila sehemu, wafanya biashara wananyonywa, wakulima wananyonywa, kila mtu ananyonywa, lakini pia hata watumishi wananyonywa vile vile. Na ndio maana mpaka sasa hizi wameweka kikokotoo kwenye watumishi. Yaani wanaona mtu mtumishi anapokuwa na staff eti hana akili ya kutunza pesa mpaka wamtunzie wao. Huu sio utaratibu mzuri. Yaani leo unamtumikisha mtumishi, anashika bunduki pale, anakusaidia na kuiba kura na kuhujumu uchaguzi. Kesho anapostaafu unamwona hana akili, hawezi kutunza pesa, lazima atunziwe. Mambo gani haya? Mambo ya ovyo kabisa. Na ndio maana nasema watumishi, tilipu hii mtuachie CCM. Sisi na CCM, sisi na CCM. Mtuachie mkae pembeni muone mziki. Haya mambo yanahusu ndugu zangu. Lakini najua na nyinyi ni wasikivu, kwa sababu kuna maeneo mengine polisi wanakuwa wanaongoza, wanakuwa wengi, na sisi tunapata kura nyingi sana. Huu utii ukizidi ya ndugu zangu, hii nchi tutaipoteza sana. Hawa wanaoongea watu ndugu zangu hapa kusema nchi inauzwa, na kweli nyinyi wenyewe mnajua inauzwa.